Kiungo awagawa mabosi Yanga. Viongozi wa kamati ya mashindano ya Yanga wamegawanyika juu ya hatma ya kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Yacouba Songne, raia wa Burkina Faso. Wapo wanaotaka aachwe, wengine wakitaka abaki. Yanga katika orodha ya wachezaji wa kimataifa iliyonao imekamilisha 12 wanaotakiwa kikanuni, huku akiwa katika mipango ya kuongezea wengine wawili. Taarifa ambazo imezipata Sport Extra, baadhi ya viongozi wa kamati hiyo hawajapendezwa na kiwango cha Yacouba alichokionyesha katika Kombe la Mapinduzi 2023. Mtoa taarifa huyo alisema sababu nyingine kubwa ya kamati hiyo kupanga kumwacha ni kiungo huyo kuhitaji muda zaidi wa kuongeza fitness, wakati wao wanataka mchezaji mwenye utayari wa kucheza wakati wakijiandaa na hatua ya makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika. Aliongeza kuwa viongozi wanaotaka kumbakisha kiungo huyo ni kuamini bado yupo katika kiwango bora, huku akipanga kumpa muda wa kuongeza mechi fitness. Na nukuu kilichozungumzwa. Uongozi unafikiria kuwatema wachezaji wawili, huku inafikiria kumrudisha kundini Yacouba, ingawa usajili wake unaonekana kuingia doa kutokana na kutoridhishwa naye, kwani anahitaji muda zaidi wa kutafuta fitness. Hivyo basi vikao vimeanza tangu siku ya Jumatatu na vimejadili kwa kina nani wamtoe kikosini, na moja ya majina yaliyokuwepo mezani kwa ajili ya kupunguzwa ni Bigirimana, Heritier Makambo, Tuisila Kisinda na Juma Shaban, kilisema chanzo hicho. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe Jumanne alizungumzia hilo la usajili na kusema hivi, na nukuu maneno yake: hatujafunga usajili wa Yanga, kwani kabla ya usajili kufungwa tutatangaza usajili wa wachezaji wawili watakaotikisa nchi. Baada ya hapo tutakuwa katika nafasi nzuri ya kuzungumzia usajili wetu wote, alisema Ally Kamwe. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni rahisi sana, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka.